Yaani hapa nipite nyumba hadi nyumba, kaya hadi kaya, nichukue bukubuku shilingi 1000 1000, yaani 100 100 kila kaya. Mimi kama mjumbe wa nyumba 10, haya ndo maisha yenyewe haya. Na hizi hela hizi kwa sababu ya kuwalipa wale walinzi wa sungusungu. Unaona kazi? Na nikisikana kusanya kusanya naangalia na maisha yangu. So lazima kuwalipa. Yeah, maisha ni yako wapi haya? Ila bebe nangu. Kwani so lazima kuwalipa. Nipite kaya hadi kaya hapa, niende kwa Rukia binti Mgaranyago. Hapa na hapa niende kwa Mama Iti. Ehe. Hawa wanaga maneno hawa, wananipa tu. Haya ndio maisha. Ukiwa mjumbe unajiongeza. Yeah. What is this? Kimya kimya hiyo. Kimya kimya hiyo. Kamkomanya ni giladi hiyo. Kimya kimya hiyo. Kamkomanya ni giladi. Ila kwa kweli. Bebe nangu. Yaani kila nyumba. Maana bwana ulinzi muhimu. Kila nyumba, kila kaya. Bado kupata la duniani. Hey, jirani.
Karibu jirani yangu.
Habari za sasa jirani yangu.
Salama.
Jamani, samani jirani. Kama unavyojua tena ulinzi wa sungusungu.
Ehe. Mhm.
Tunalinda na tunapitia kila kaya 1000 moja.
Mhm. Mhm.
Ili tuwalipe wale wanaolinda kila mwisho wa mwezi.
Mm.
Kwa hiyo tunaomba mama utupatie shilingi 1000.
Mhm.
Tunakuandika. Unaitwa mama nani? Mama Iti.
Baba, kulinda mulindi?
Jamani.
Unadai buku ya nini?
Si ndio hivyo tunalinda, tulindi wapi mama? Wao ukatumelea sio unaonaga sasa tunalinda.
Ah, mulindi.
Kwa tunapita pita sana mpaka bondeni kule.
Ah, amulindi kabisa, amulindi. Kuna mtu juzi hapo kaibiwa. Leo unadai hela sungusungu ya nini 1000?
Anaibi wale ametutaimu wale vijana wale.
Ah!
Tumeshamaliza nao ndo wameingia.
Sio kweli baba.
Kwa tunalinda lakini.
Sio kweli kabisa, mulindi.
Mama tuge 1000 mama, mbona mbishi?
Ah, mulindi. Amulindi kabisa, mulindi nakwambia.
Basi tutalinda.
Yaani buku unaitoa tu mulinde, kulinda mulindi.
Tutalinda mamangu.
Ndio hivyo.
Tutalinda.
Natoa tu. Haya.
Mama Iti.
Subiri kwanza nitoe buku yenyewe.
Mama mkali huyo. Tunalinda sema ndio anatuzidi nguvu za mtani, anatuzidi akili.
Haya hii baba, mulinde.
Asante mamangu.
Ehe, mulinde.
Ubarikiwe sana. Mama Iti
Ehe. Andika hapo mama Iti.
Asante.
Mm.
Katoa shilingi 1000. Mama tutalinda usijali. Asante mama.
Haya, karibu jirani yangu.
Haya mama barikiwe.
Haya, karibu.
Mama mkali huyo. Tulinde ila kwa kweli. Birukia kweli. Birukia. Birukia.
Oh.
Samahani mama.
Baba.
Mjumbe wako hapa.
Karibu mjumbe. Karibu sana.
Asante.
Karibu mjumbe.
Haya.
Sijajua tena.
Sasa hizi.
Asante. Vipi tunahesabiana tena au tunagawana mapato?
Njoo basi kwanza kidogo mapato hayo vipi? Sasa mama, kama kawaida yetu, swala zima la ulinzi.
Baba.
Tunapita nyumba hadi nyumba, unaona bwana, kuchukua shilingi 1000 moja za ulinzi mama. Unaona mama? Tunalinda, tunakesha sisi usiku hatulali, tunawalinda waume zenu na wewe mwenyewe ukiwemo. Umeona mamangu? Kwa hiyo kila kaya tunapitia buku, kila kaya 1000 moja.
Yaani baba sio kwanza hebu hapo hapo kwanza kwenye hiyo kila kaya 1000. Juzi nimeibiwa humu ndani.
Yeah.
Umeona mlango wangu nikiufunga huu? Hapo panaonekana. Sasa sijui kile kisosodu kiliwaka au ilikuwaje? Nashangaa mimi. Kisosodu nimeweka chini ya mto sikioni. Aniambie majambazi, panyarodi au wao walinzi?
Sasa kama kuibiwa atakuwa amekutaimu labda huyo. Naona mapema, sisi tunaanza ulinzi mapema tu saa 6, saa 5. Lakini atakuwa amekuibia mapema amekutaimu. Na
Wamenitaimu wapi nyinyi hamlindi? Yaani hao walinzi hamlindi, mnakuja tu kutuchukulia vibukubuku vyenyewe. Lakini kulinda nyinyi hamlindi kiukweli. Na kama nyinyi sio mnaolinda, basi mnaolinda ndio mnaotuibia.
basi namba samani mamangu, tutalinda, lete hiyo 1000 mama.
Na 1000 yenyewe ndio tunachoa hela ya maharage.
Kweli.
Alafu hapo hapo unapitia mjumbe. Unafikiria inakuwaje hapo?
Mambo asiwe mengi mama. Fanya hivyo, wete cheni. Mama.
Hiyo hela yenyewe unajua mjumbe. Buku ile la maharage.
Tunalinda nalinda. Najua. Najua mama, litarudi hilo.
Wewe asema litarudi.
Sasa nikiibiwa TV langu la chogo, mjumbe moja kwa moja kwako.
Wataanzia wapi kuiba ya chogo? TV yako ya chogo aibe?
Oh! Kiswaswadu ameniibia, atashinda TV la chogo.
Sasa kiswaswadu hakina thamani, TV ya chogo ina thamani, TV ya chogo si mchezo. Wala.
Yaani nikiibiwa, yani gege na hiyo risiti kabisa hapo au?
Jina lako tia wewe ni jina lako si Rukia.
Ndio, tiki kabisa hapo nione.
Rukia Mgaranyago.
Tiki.
Rukia Mgaranyago. Haya tayari hapo, umeona?
Hapo sawa.
Haya mama, kila la heri.
Mjumbe, ndo tunakuaminia.
Ndiyo mama. Haina shida mama.
Haya baba.
Usijali.
Haya, Mungu akipenda.
Tutalinda tu.
Na mtulinde kweli.
Haya maisha sijui ataisha lini ya. Kila mtu namwandikia message, delivery report haileti. Kila mtu namwandikia message, delivery report haileti.
Sauti, sauti.
Oya.
Ah, wewe ndio bwana kuna kaa unalegea legea mwanangu nakuaje? Wewe sikia. Huu mwezi wa ngapi?
Kwanza hiyo ndio salamu bwana.
Ah, mimi mambo ya kitu gani tena salamu zimepita na wakati. Kikubwa tunazungumza hapa masuala ya mpunga, mane. Tuna miezi miwili sasa hivi hatujapata hela zetu. Tunakesha usiku mimi macho paka yanawasha hapo.
Kwa maana unakuja kuniwakia mimi pesa nikupe mimi au?
Ah, sio. Tunafanyaje? Tumfuate mwenyekiti jua kwa mazao tunapata vipi?
Sema ndio kwa mikono nisahau hilo. Sio unakuja unaniwakia tu. Kwanza jambo la kwanza umekiuka maadili. Mimi mkubwa wako ujue. Au tupo sawa mimi na wewe?
Sasa basi heshima yako bwana, heshima yako.
Acha ubwege wewe.
Unajua mimi nina hasira. Unajua kikubwa kinachofanya niwe na hasira ndugu yangu, sasa ni miezi miwili hatujapata hela zetu.
Hasira nini?
Kila tunakesha mtaani huko. Wenzetu wanalala, sisi hapa tulali. Tume kama wanga vile.
Nisikilize mdogo wangu Kadebe. Hilo swala mimi nilikuwa naumiza kichwa kila kukicha. Miezi miwili hatujachukua mshahara. Na kila siku si tunalinda ienda kwa Mwenyezi Mungu. Uongo kweli?
Alafu cha ajabu watu wanasema eti oh, hela zote zimeshakusanywa, pesa zote zimeshakusanywa.
Ndio.
Sasa zimekusanywa vipi? Zimekusanywa vipi? Mbona tuelewe na mwenyekiti sasa tupa?
Nakwambiaje? Kila raia mimi ananiambia. Ananiambia bwana si pesa tunatoa. Kila siku pesa tunatoa. Kila mwisho wa mwezi si pesa tunatoa. Ina maana huyu mwenyekiti unajua si mimi sijamuelewa mpaka dakika ujue.
Ah, inakuwa wananchi wanataka tuzingue, tumfuate mwenyekiti. Sisi tunafahamu mwenyekiti wetu jinsi alivyokuwa mwaminifu na ni mtu ambaye tulimpa uongozi au sio bwana, kwamba yeye ndio mwenyekiti wa kijiji na masuala mazima ya sungusungu yeye ndio anasimamia yeye.
Yule ndiye ataweza kutoa. Ndio. Kila jambo.
Ah bwana, mimi hawezi kufanya hivyo.
Yule rais, yule anaitwa rais wa mtaa.
Umeona eh?
Sijui unanielewa? Mwenyekiti ni rais wa mtaa. Sasa kifupi tusichelewe.
Sawa, twende kiurefu. Nafikiri sasa hivi cha msingi mguu wako na mguu wangu twenzetu. Tukafanya kwetu.
Ndio shida.
Mbona unabega ndugu yangu?
Maisha magumu.
Ngoja nijisosomole. Mila ya sungusungu, mihela ya ulinzi. Yeah, bebe nango. Mihela ya ulinzi hiyo. Kwa raha zangu. Mama tumia akili. Bila hivyo utakula. Nani jisosomole? Mihela ya sungusungu raha zangu shida gani?
Vipi tena mwenyekiti?
Karibuni. Karibuni.
Asante mwenyekiti.
Karibuni.
Mwenyekiti, unajua hakuna haja ya ukaribu.
Ni kweli.
Hakuna haja ya ukaribu mwenyekiti. Mwenyekiti, sisi tumekuchoka. Mwenyekiti, haiwezekani miezi miwili sisi tupate mishahara yetu.
Ndio, mwambie.
Mshahara.
Tunachotaka sisi pesa yetu ya ulinzi wa sungusungu. Basi.
Hata serikali yenyewe haiwezi kupitiliza mishahara miezi miwili. Hapo mwenyekiti unatuzingua.
Sasa hela sungusungu hiyo kwani mnadai miezi mingapi?
Miezi miwili.
Mimi ujue au? Naomba hela yetu mzee bwana. Sitaki maneno mengi. Utupe pesa tuondoke basi.
Jamani, ile ilikuwepo kweli. Lakini hela ile ilikuwepo nimepeleka kwenye miradi yangu kijijini mwana bwana.
Unamuelewa?
Mwezi ujao ndo nakupeni nyie hela yenu.
Ah, mbao. Asi.
Hebu simama, weka chini wa chai. Weka chini ya chai.
Sio.
Yaani sasa wiki ijayo.
Simama juu.
Jamani.
Yaani nguvu zetu sisi wewe.
Sasa si wiki ijayo jamani, si nakupeni wiki ijayo hela yenu jamani.
Wewe tutaenda kumaliza.
Yaani mnipeleka wapi jamani?
Ngoja, basi kuoneka basi.
Jamani wiki ijayo nakupeni hela wiki ijayo jamani.
Twende kwanza.
Mbona nipeleka chooni jamani? Chooni kuna nini jamani?
Unakula nguvu yetu, unakula nguvu yetu.
Jamani chooni kuna nini jamani? Jamani mnisamehe tu jamani, mnisamehe. Jamani.
Unakula nguvu yetu.
Jamani mnanivua jamani, jamani.
Tulia.
Nakupeni wiki ijayo jamani.